Si kuna kisimamo cha Arafa? Sasa Arafa ina fadhila zake kama ilivyokuwa hija ina fadhila zake, kwa sababu fadhila za hija, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba mtu unayekwenda kuhiji mpaka ukamaliza hija, ukirudi una dhambi hata moja, na ukihiji ukimaliza ibada ya hija wewe ni mtu wa peponi. Lakini Arafa nayo ina fadhila zake. Miongoni mwa fadhila zake siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anajifaharisha mbele ya malaika wake na watu waliosimama Arafa. Ile siku muhimu sana, manake ndio siku mimi na wewe pale tunasafishwa dhambi zetu zote. Hata kama mtu kaua pale anakuwa tena hana dhambi tena, iwe kweli amekwenda karejea kwa Mungu. Anasema Jabir bin Abdullah kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idha kana yaumu Arafa yanzilu rabbu azza wa jalla ila samai dunya, inapofika ile siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anateremka mpaka huo wingu tunaouona huo, anateremka pale Allah. Akishateremka, fayubahi bihi malaikatahu bi ahli Arafa, anajifaharisha Mwenyezi Mungu kwa malaika wake kwa sisi tuliosimama Arafa. Anawaambia malaika, undhuru ila ibadi, nyinyi malaika hebu watazameni waja wangu, atauni shu'than ghubra, waangalie waja wangu nyinyi, wamenijia wengine nyele timtim, wamechafuka, wana mavumbi. Unaweza ukamkuta mtu pale ile nguo nyeupe ya ihram kama vile ndo asili yake ile, haitamaniki. Mwingine kachoka, vumbi limejaa. Sasa Allah siku ya Arafa anajifaharisha kwa ajili yetu sisi mbele ya malaika wake, anawaambia watazameni waja wangu, wamenijia mimi pale, wengine nyele timtimu, mtu ana siku tatu hajafanya chochote, mwingine amekuja kajaa vumbi. Min kulli fajin amiki, anawaambia Allah malaika wake, tena wale wamekuja kutoka maeneo ya mbali sana, kwani wanataka nini mpaka wamekuja? Malaika anamwambia yarjuna maghfirataka, hawataki jingine isipokuwa wanahitajia, wanatarajia msamaha wako. Allah ananyanyua sauti anawaambia malaika, ushihidukum anni kad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu, wale wote waliosimama pale Arafa nimewasamehe madhambi yao. Na Mtume anasema mtu atakayeondoka pale Arafa jua lishakuchwa, alafu ana wasiwasi, hivi kweli dhambi zangu zile nimesamehewa? Mtume anasema huyo kafanya kosa kubwa mno. Allah ameshatangaza kwenye mbingu yake kwamba katusamehe madhambi yote alafu wewe una wasiwasi ya kusamehewa dhambi zako. Ni Arafa. Kwa hiyo tukifika Arafa, Waislamu tusikae tukapiga soga story la. Arafa ni sisi kuhakikisha kila mmoja amekaa upande wake analia na Mungu, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo tunaondoka pale wasafi, hatuna dhambi. Sasa wewe unakaa pale Arafa unaanza kumsengenya mtu hapo hapo, tunasamehewa dhambi alafu wewe unachukua dhambi, maana yake nini? Wapo utakuta watu wasiojielewa pale. Miongoni mwa fadhila ya pili katika Arafa, siku ya Arafa ndio iliteremka aya inasomeka, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Aya hii iliteremka Arafa. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema kwamba anna rajulan, hakika mtu mmoja, minal yahudi, miongoni mwa Mayahudi, qala lahu, alimwambia Umar bin al-Khattab, ya amira almu'minina, ewe amiri wa waumini, anamwambia Umar bin al-Khattab, ayatun fi kitabikum takraunaha, nyinyi Waislamu, Myahudi anamwambia Umari, nyinyi Waislamu kuna aya mnaisoma ndani ya kitabu chenu. Lau alaina ma'shara alyahudi nazalat, Lau aya hiyo ingaliteremka kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika lyauma ida, siku hiyo tungaliifanya kuwa ni siku ya Idi, kwetu ingelikuwa siku ya sikukuu. Omar akamuuliza, ayu aya, ni aya gani hiyo unaisema wewe kwamba ingiteremka kwenu Mayahudi mngekuwa na Idi, mngefanya sikukuu? Akamsomea Yahudi, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Omar akamwambia, kad arafna dhalika alyawma. Kwanza nikupe habari tu ya Yahudi, hiyo siku sisi tunaijua, wal makana alladhi nazalat fihi ala nabii, na pia tunajua mahala aya hiyo ilipoteremka. Iliteremka aya hiyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama biarafa, siku ya Arafa, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Anamwambia Umar ule Yahudi. Sasa hebu fikirieni Waislamu, aya hii kwa nini Yahudi alitamani iteremke kwao? Ni aya iliyokuja inatuelezea kwamba Allah, aya hii iliteremka Arafa. Mtume anaambiwa na Allah, leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yangu na nimetimiliza kwenu nyinyi neema zangu na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini kwenu. Yahudi alitamani aya hii iteremke kwao, lakini haikuteremka, bali aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ile siku ya nini? Siku ya Arafa.